Mpaka hapa, lengo kuu ni kuja kuangalia mabondia kesho, si ndio?
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Said Ahmed Sefu wa Zanzibar, almaarufu kama Jenerali Soila, mjumbe wa kamisheni, pia ni katibu kamati kwa ufupi na mashindano. Lengo la kufika hapa ni kuja kuangalia hizi vibe ambazo wenzetu wanazifanya, na mshukuru Mungu kwamba nimeona vibe ya kutosha. Biidhnillah, na mimi nasema ni kwamba kamisheni ya Tanzania bara na Zanzibar imeshirikiana kuwa kitu kimoja, na tuna hakika kwamba kesho na kesho kutwa mabondia hawa nitawaona wakija kupanda kwenye majukwaa ya Zanzibar kama walivyokuwa waliotangulia awali. Na sisi tunasema ushirikiano huu tutakuwa nao bega kwa bega na tutashikamana mpaka tujue hatima yake ni nini. Na hapo leo nimeona kwamba kuna ngumi za mtaa ikiwa na beti inafanya kazi, basi ningeomba isiishie hapa, ivuke maji ije mpaka Zanzibar hii beti.
Na sisi kama PMBet tunasema tutavuka maji mpaka Zanzibari.
Asante sana, asante sana.
Naam, kama ambavyo umemsikia, lakini anaiomba PMBet ivuke maji.
Naam. Na mimi mwenyewe ilikuwa ni maombi yangu hayo. Unajua boxing sasa hivi ni fursa kubwa, imekuwa ni mtoko tofauti na zamani. Zamani ilikuwa watu wanaogopa kwenda kwenye ngumi, wanajua ngumi ni ukabaki, lakini sasa hivi ngumi imekuwa ni fursa kubwa, na tunaona watu wanakuja na familia zao kwenye boxing. Kwa hiyo naona viongozi wanavuka maji kwa ajili ya boxing. Sasa PMBet, najua hii ni fursa kubwa, pia na wao wameona fursa hii inawafaa, na pia mimi naomba PMBet iweze kutoa fursa tena ya kuvuka maji, iweze kwenda kutoa support kubwa Zanzibar kwa ngumi, sababu Zanzibar ngumi zimerudi na zimerudi kwa nguvu sana.
Waite mabondia wetu.
Na tuomba Karim Kisailo na Elisha Mwogo.
Kisailo panda jukwani na mpinzani wako. Kisailo panda jukwani na mpinzani wako. Kama haijafaa itafaa. Kama ulikuwa hujawahi kusikia basi leo utaona. Mambo yanaendelea, eh? Uzito unaendelea kupimwa. Bondia wa kwanza huyo anapima uzito mwenyewe wake.